Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Siku kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya jana aliweza kuposti hapa. Hii ni video ambayo inaonyesha katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli Zuchu. Mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli Zuchu pendeza kweli kweli. Watu wanasema Zuchu bwana akiwa na nywele yani hairstyle ya hivyo anakuwa anapendeza zaidi. Hebu niambie wewe kwenye comment section kwamba ni kweli Zuchu akiwa na nywele za hivyo anakuwa anapendeza zaidi au anaharibikia? Lakini watu wengi kweli kweli kwenye comment section ukipita wanasema kwamba Zuchu akiwa na muonekano wa hivyo basi anakuwa anapendeza zaidi. Anakuwa na muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, watu wanaupenda na watu wanasema kwamba Zuchu anakuwa anawaka zaidi, au sio? So kuna hii video bwana akaweza kupost na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Alafu pia nikupitisha kwenye maoni mawili matatu hapa ya watu tuweze kuona wanasema nini kutokana na Zuchu kuwa ameposti hiyo video. Watu wanamuita Mrs Diamond Platnumz, Mrs Domo. Wengine wanasema kwamba hiyo ni ndoto kwa sababu Simba la Masimba kuoa sasa hivi sio kweli. Watu wanasema kwamba mpaka mama yake labda mzazi atakapotoa go ahead, lakini kama Mama Dangote asipotoa go ahead, maana yake Diamond Platnumz kuoa kwa sasa hivi tutasubiri sana. Watu wengine wanasema kwamba jamaa anaogopa sana mali zake kugawanywa pasu pasu, kitu ambacho kakihangaikia mwenyewe, alafu leo hii aje tu agawane na mtu kizembe. Kwa hivyo ndio maana anaogopa kuingia katika ndoa. Kila mmoja by the way anatoa lake, anatoa maoni yake, au sio? So huyu hapa tu akaja akasema hii comment, alafu huyu mtu nilisoma jana hii, naona tena amekuja tena kucomment tena leo kwa siku nyingine. Anasema mimi binafsi nampenda sana lifestyle yake Zuchu naipenda mno. Hana makuu, sio mtu wa madrama, hautasikia sijui kaenda kuweka kitu feki, kufanya surgery ya shepu, sijui makalio au kuboost matiti. Kwa kifupi yupo natural. Yani na ambao kwa kifupi yuko natural. Yani na ambao wanawake wana madude fake bado anawapiga chini. Still anapendwa yeye na msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz. Hii inatufunza wadada kuwa tunatakiwa tujue tofauti kati ya kutamaniwa na kupendwa. Zuchu kapendwa, hajatamaniwa jamani. Yani hajafeki kitu na kamteka mwanume kwamba kamteka mwanume na mwanume kajaa. Mungu awape maisha marefu hawa wawili. So hii ni comment ambayo nadhani jana niliweza kuwasogezea wanatugeza. Huyu akaja akasema pia kwamba kupendeza unapendeza sana Zuchu. Kupendeza ni nini? Kupendeza ni Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba anajiita Zuchu the boss. Huyu akaja akasema nakupenda kweli kweli Zuchu, kwa sababu kwamba baby girl, kwa sababu kwamba queen of Bongo Land. Huyu akaja akasema, anasema kwamba jamani, ndo miaka inaenda hivyo. Unakuwa anti Zuchu. Huyu akaja akasema hebu mniachie Zura wangu jamani. Kwa sababu kwamba sawa dada nakwambia, lakini by the way hapo watu wanamwambia Zuchu kwamba miaka inaenda hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu nakupenda sana na napenda sana nyimbo zako. Huyu akaja akasema pia kwamba imaginary wife. Huyu akaja akasema Zuchu kwa sababu kwamba perfect, kwa sababu kwamba album Zuchu tunataka bwana album, kwa sababu kwamba you're so pretty, I think you and Diamond Platnumz belong together. Huyu akaja akasema pia kwamba what a gallery. Huyu akasema pia kwamba fundi wa muziki Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu napenda sana ile nyimbo yako ya Ibururu Ibururu Ibururu. Huyu akaja akasema do a collaboration with Queen, kwamba do a collaboration with this queen, akamtagi Jason Derulo. Mwingine pia akaja akasema huna baya Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba release new album mamie, tunahitaji muziki mzuri here, we go internationally. Huyu akaja akasema jamani, tusijichukulie sheria mkononi, hata tukikamata mwizi wa watoto, ile video niloposti sijapenda walivyomfanya. Huyu akaja akasema dai imeniuma sana, ila mbona yuko hivyo? Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema girl on fire. Huyu akaja akasema oh my god, Zuchu ni mzuri bwana. Huyu akaja akasema kwamba tuachie mzigo mpya bwana, tumemisi nyimbo zako, turuke viwanja.
Yakaja sasa kwamba albamu itachacha Zuchu, tutolee bwana. Yakaja akasema kwamba Zuchu chu chu chu. Yakaja sema kwamba anayesoma hii comment yangu, anayesoma comment hii, Mungu akubariki na wewe ununue TV yako, uharibu remote uje tukuuzie nyingine. Yakaja akasema pia kwamba msanii wangu boss. Yakaja akasema kwamba boss baby. Yakaja akasema kwamba pretty Diamond, pretty Zuchu and Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mmoja tu. Yakaja akasema kwamba you are beauty baby. Yakaja akasema we upo. Yakaja akasema ukija bila gadi nitagawa wastani kwa idadi. Kwa sababu kwamba Zuchu akaweka emoji ya love. Yakaja akasema pia kwamba you are truly a blessing indeed. Yakaja akasema kwamba cute Zuchu, kwa sababu kwamba African Queen Simba Jike Zuchu, kwa sababu kwamba Allah kuzidishia kila la heri, kwa sababu kwamba si jingo, kwa sababu kwamba my Zuchu Queen of Bongo Flava, msaidie wangu albamu yetu lini bwana, mbona manyanyaso yameanza? Kwa sababu kwamba chu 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 wangu my favorite artist Zuchu wangu, nakupenda sana Zuchu, ukinyoa unapendeza sana Zuchu. Yakaja sasa pia kwamba let's go sister, kwa sababu kwamba umependeza sana mama yangu, kwa sababu kwamba sio poa kabisa, kwa sababu kwamba the girls are love. Yakaja sasa pia kwamba mai wangu mimi, kwa sababu kwamba upo vizuri sana Zuchu, kwa sababu kwamba unyamwezi ni mwingi, kwa sababu kwamba Zuchu the angel of Tanzania, natural is beauty. Yakaja sasa pia kwamba wow, you are looking good, kwa sababu kwamba big Zuchu, kwa sababu kwamba she is a beautiful with a short hair. Yakaja akasema Zuchu anapenda hii nyimbo sana, idududu idududu, kwa sababu kwamba perfect fits, perfect star. Yakaja sasa kwamba Zuchu nakuombea kwa Mungu uweze kufanya kwamba Zuchu nakuombea kwa Mungu uweze kufanya muziki urudi kufika kimataifa mpaka duniani. Mungu akulinde Zuchu. Yakaja sasa pia kwamba found this oh this okay. Yakaja sasa pia kwamba ila wewe Zuhura bwana, wewe Mungu tu akupe maisha marefu. Mwingine pia akaja akasema wajina, kwa sababu kwamba kama katoto kama mwaka 2000 kumbe kazee. Yakaja akasema kwamba wewe dada lini utajiposti tuone, akamtagi hapa mtu wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema hapa ndipo nimejua kwa nini Simba hapindui kwako. Haya bwana.